Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu? Kama kawaida tunakusogezea taarifa, matukio yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu na huja subscribe, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Utakuwa umejihakikishia ni mtu wa kwanza kupata update zote na matukio ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Tukio la ajabu ambalo limeendelea kuonekana kwamba ni tukio tishio na limeendelea kulaaniwa na dini ya Kikristo na waumini wote wa dini ya Kristo pamoja na serikali ya nchi ya Kenya kwa kitendo cha aliyejiita Paul Mackenzie kufanya mauaji ambayo yameendelea kuonekana kwenye shamba lake, miili ambayo imeendelea kuibuka kwenye shamba la Shakahola, Mombasa, Malindi. Siri imeendelea kufichuka, mambo maovu yameendelea kuonekana ya aliyejiita mchungaji Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International. Kanisa hilo lilianzishwa mnamo mwaka 2003 na mpaka 2017 likawa kanisa maarufu baada tu ya Paul Mackenzie kuwa na kituo cha runinga. Aliendelea kumiliki waumini wengi na waumini ambao walikuwa ni negative kwa pande zote, lakini kwa upande wake akijiita yeye ni Mungu mtu. Majirani, watu wa karibu, marafiki wa ndugu ambao miili yao imeendelea kuonekana na kufukuliwa kwenye shamba la Shakahola wamelaani vitendo ambavyo alivifanya pasta aliyejiita Pastor Paul Mackenzie. Watu wa Malindi, watu wa Shakahola wamesema mambo mengi sana kuhusiana na Paul Mackenzie kwamba alikuwa ni mtu wa kuogopa sana, kwani aliwabadilisha waumini wake na kuwa ni watu ambao hawapendi mawasiliano na watu wa kawaida, hawataki hata kidogo kusikiliza kwamba huko unakwenda unapotea. Lakini yeye alikuwa akiwafundisha na akitumia mbinu za kichawi kubadilisha mwonekano wa kawaida wa kitaswira ya kibinadamu na kupeleka kama ni watu ambao wanaabudu mizimu. Siri imeendelea kuibuka kwamba pasta alijiita Pastor Mackenzie kuwa na imani ambayo imekuwa ovu kwa jamii na watu wengi wameendelea kuilani imani yake aliyoianzisha. Unaambiwa licha kwamba Paul Mackenzie aliwahimiza waumini wake wafunge mpaka kufa ili waweze kuona pepo, waweze kuona Yesu Kristo, lakini familia yake haikuwa ikifunga hata mara moja. Kama ikifunga ni siku moja, lakini si masaa yote ambayo aliwaamuru waumini wake wafunge mpaka kufa. Unaambiwa katika matabaka aliyoyaweka Paul Mackenzie, aliweka kama ni mara yako ya kwanza kwenda kwenye himaya yake, utafunga siku 3, utafunga siku ya kwanza, utafunga siku ya pili na baadaye utafunga siku 3. Baada ya hapo utaweza kunywesha supu, haijalishi ni supu ya aina gani. Lakini kuna shuhuda mmoja ambaye imepatikana na kuzungumza vitu vingi ambavyo alikutana navyo baada tu ya kuokolewa na Mwenyezi Mungu kumnusuru katika maswaiba ambayo yalikuwa yakimtokea. Amesema kwamba kuna wanyama ambao walikuwa wakifugwa katika maeneo ya shamba la Shakahola, akiwemo paka, panya na wanyama wengine wengi wa ajabu ambao huenda hao ndio waliokuwa wakiwapa supu ili waendelee kuimarisha afya yao. Lakini utofauti na hapo ni kwamba ukifikia level fulani utafunga mpaka kufa. Kuna level ya kufunga wiki ya kwanza, baadaye utapata supu, na wiki ya pili ukimaliza utaingia level nyingine. Nakwambia tayari umeshakuwa mtu ambaye umeweza ku educate level moja, baadaye utaweza kuingia level ya mwezi mmoja. Hayo ni maneno ambayo yalitolewa na kijana mmoja ambaye amenusulika kufa baada tu ya kufunga kwa takriban wiki 2, na Mwenyezi Mungu akamuona kwamba kijana, umri wako bado ni mdogo, lakini pia huenda maombi yake yalikuwa yakifika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho alikuwa akinena kimoyomoyo, tofauti na yale ambayo yalikuwa akiambiwa na aliyejiita mchungaji Paul Mackenzie.
Miili iliendelea kuokolewa kwenye shamba la Paul Mackenzie, na inaaminika kwamba kuna baadhi ya watu wamesamini, wameona kwamba miili ambayo ilikuwa ikiokolewa haina viungo halali. Inaaminika kwamba Paul Mackenzie alikuwa akishirikiana na mtu fulani au na watu fulani kuuza viungo vya binadamu, na hii ndiyo biashara ambayo ilionekana kwamba Paul Mackenzie alikuwa akifanya. Mambo makubwa yameendelea kuibuka kwamba Paul Mackenzie alikuwa akiwa na imani za kishirikina, kwani madawa ambayo alikuwa akitumia kuwabadilisha watu ambao walikuwa wakiingia kwenye himaya yake ili wasikumbuke nyumbani, na kama kuna mtu yoyote yupo nyumbani wamshawishi aweze kujiunga. Lengo la Paul Mackenzie lilikuwa ni kwamba aweze kuvuna viungo vingi.